Ama fursa hii kuwashukuru mashabiki wa Simba Sports Club, kuwashukuru mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania ambao usiku wa jana, usiku wa kuamkia leo, walichagua kuacha kila kitu muhimu katika maisha yao na kuamua kuifuata Simba. Si jambo dogo hata kidogo. Wangebaki nyumbani, nani angewafuata? Nani angewalazimisha? Lakini kwa mapenzi yao wakayaacha majumba yao, wakaja Benjamin Mkapa, wakaja kuungana na Simba wenzao kuja kutafuta mshindi. Niseme tu kwamba jana mashabiki wa Simba wametuheshimisha kweli kweli, wameonyesha kwamba wao ni watu wenye thamani sana, ni watu ambao wanafahamu maana halisi ya mpira wa miguu. Muda ulikuwa ni mgeni kucheza mpira, hatuna uzoefu na muda huo, majira ya saa 4 usiku, lakini wakasema hapana, pamoja na yote ambayo watu wanahofia, lakini sisi wacha twende Benjamin Mkapa, twende uwanjani tukishangilia timu yetu. Na baada ya kuingia uwanjani hawakukaa kinyonge, wakashangilia mwanzo mwisho, wakazomea mwanzo mwisho, wakatia vibe mwanzo mwisho, na mwisho wa siku kelele zao zikazaa matunda, mnyama akapata ushindi, ushindi mnono, ushindi mzuri, magoli 4-0 kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Si jambo dogo hata kidogo. Tunawashukuru sana mashabiki wetu, lakini kwa upekee kabisa tunawashukuru wachezaji wa klabu ya Simba. Jana wamejitoa pakubwa, wamevuja jasho, wamevuja kweli kweli kuhakikisha kwamba mnyama anavuna alama tatu, mnyama anakwenda robo finali. Leo Jumatatu saa 6 kamili usiku ndio tutaacha rasmi sherehe za kumfunga Jenda Marie. Kwa hivi sasa bado tunaendelea na sherehe za kumfunga Jenda Marie. Si jambo dogo, goli nne nyingi brother, kwa hiyo lazima tupate muda mwingi wa kushangilia. Kwa hiyo tumeanza kushangilia jana Jumapili saa 6 usiku, sherehe itaenda mpaka leo Jumatatu saa 6 usiku. Ikifika saa 6 na dakika 1 tunafunga rasmi ukurasa wa sherehe za Jenda Marie, tunafungua sasa ukurasa wa ligi kuu ya NBC, na tukifungua ukurasa wa NBC tunamuona Coastal Union. Coast huyu alitunyima ushindi mechi iliyopita, akatulazimisha sare mechi iliyopita. Tunakutana naye nyumbani kwao Mkwakwani Tanga. Ni mchezo mgumu mgumu sana. Coastal wamepitia mawimbi fulani magumu hapa, lakini wamekaa vizuri, wamemrejesha kocha wao, kocha anayejua Tanzania, kocha anaojua mpira wa Tanzania, kocha anaowajua wachezaji wa Kitanzania, kocha anayefahamu ligi ya Tanzania, kocha Pep Guardiola Juma Mgunda. Niseme tu kwamba anakwenda kuongeza kitu ndani ya timu yake, anakwenda kubadilisha kitu ndani ya timu yake, na hicho kitu kinaweza kikatusumbua Simba, lakini hakuna namna. Sisi ni Simba, moto ambao tumemwashia Jenda Marie na kwenda kumwashia vile vile Coastal Union. Hatuna huruma sasa hivi. Geji ni ile ile, awe mkubwa awe mdogo, kwa sababu dharau zimezidi, spidi ni ile ile. Lakini kama haitoshi, tumefika kwenye miezi ya maamuzi. Hii ni Aprili, Mei, Juni, ligi inakwisha. Kwa hiyo hakuna tena muda wa kucheka na kima, ni muda wa kutafuta matokeo.